Vikipikwa vikapikika, sina budi kuweza kuwapakulia na karibu tunaweze kuwapakulia habari kuhusiana na Pastor Ezekiel kuzidi kugonga vichwa vya habari pamoja na ndugu yake mdogo ambaye pia ni pasta, na wote wanaweza kutrend Kenya hivi sasa. Na basi iwapo ni mara yako ya kwanza kujiunga nami kwenye akaunti hii ya Director Dusey, hakikisha kwamba unaweza kusubscribe alafu uring kengele to turn on notification, ili ndiposa napoachilia habari kama hizi na zaidi unakuwa wa kwanza kuweza kuzipata. Naam, Pastor Ezekiel anazidi kutrend humu nchini na pia ndugu yake ambaye ni pasta na yuko na kanisa kule Kisii anazidi kutrend humu nchini. Sote tunamfahamu Pastor Ezekiel na wengi pia wanamfahamu ndugu yake Pastor Ezekiel. Na wote tumepata kwamba wanaweza kutrend saizi, wanaweza kuzungumziwa sana sana sana, haswa pale kwenye mitandao ya kijamii. Siku kadhaa ambazo zimeweza kupita, tuliona kwamba Bahati aliweza kuweka video fulani. Nazungumzia Bahati mwimbaji, mume wa Diana Bahati ama Diana Marua, aliweza kuweka video pale kwenye social media, kwenye YouTube account yake, na video hiyo iliweza kuteka wengi wa Wakenya sana na wakawa wanafuatilia ni nini kinaweza kufanyika. Kwenye video hiyo kulikuwa na kijana ambaye alikuwa ameclaim kwamba Bahati wamekuwa wakiua watu, wamekuwa wakiuza sehemu za miili za watu ikiwemo figo pamoja na sehemu zingine. Na basi Wakenya wakawa so much keen, wanataka kujua we hapa Bahati hii ni nini inaweza kuendelea. Na Bahati akaweza kuweka hiyo video kuonyesha kwamba yeye hajakuwa akihusika hapo, na akasema kwamba si mara ya kwanza kijana huyo kuweza kuzungumza mambo kama haya, manake kuna wakati pia ambapo aliweza kusema maneno akisema kwamba walitaka kukidnap watoto wa Bahati, na mzungumzia Heaven pamoja na Majesty. Na huyo yule kijana alikuwa akizungumza kwenye kanisa la huyu ndugu wa Pastor Ezekiel ambaye anafahamika kama ni Gillak. Yeah, ako na kanisa kule Kisii na kanisa pia lina watu wengi sana. Huyo kijana alikuwa pale akizungumza pale, na ndio ikafanya huyu ndugu ya Pastor Ezekiel akawa kwenye trending, akawa anazungumziwa na mwenyewe tuliona hata akizungumza pale kwenye kanisa akisema kwamba yeye amejaribu kusaidia, amejaribu kuambia chief na hata ameweza kupeana hiyo information huyo kijana aweze kusaidiwa. Na kabla hata tu hatujaweza kupumzika sana, kuna hii video ya Pastor Ezekiel akifufua mtoto kule Meru imeweza pia kutrend sana, na sijui kwa nini inaweza kutrend saizi, manake hiyo ibada ama crusade ilikuwa inafanyika Meru haijafanyika sasa hivi, imefanyika hapo nyuma, lakini kwa sasa ndio Wakenya wanazidi kuongea. Ama ni sijui hiyo video ilikuwa haijakuwa viral, lakini saizi ndio imekuwa the talk of the town na kila mtu anaweza kuzungumzia, anasema itawezekanaje Pastor Ezekiel akaweza kufufua mtoto. Na wengi tunajua kwamba Pastor Ezekiel amekuwa kwenye rada sana, amekuwa kwenye trending sana, na haswa hapo nyuma ambako tuliweza kuwa na hii kesi ya yule mhubiri anafahamika kama Mackenzie, ile ya alikuwa ni kama anawaua watu, alikuwa ni kama anaendeleza cult fulani ambapo alikuwa anawapotosha watu mpaka wanaweza kufast, wanaweza kufunga na mpaka wanaweza kuiaga dunia. Alafu watu hao wakiaga dunia walikuwa wanawekwa mahali kule kwenye msitu, wanachimba kule, wanawekwa kule na ikaweza kujulikana. Na wakati ambapo hiyo story iliweza kutrend, basi Pastor Ezekiel akawa pia amehusishwa kwa njia moja ama nyingine, kwa sababu alikuwa anajuana ama anajuana na yule Mackenzie ambaye alikuwa anahusika kwa hicho kitendo. Na basi ikawa ni jambo ambalo serikali ikawa inamfuatilia Pastor Ezekiel, akawa anaitwa pale, anaulizwa maswali na hiyo kesi ikaweza kutamatika hivyo. Na ndio kwa maana kwa sasa unapata kwamba wanaweza kutrend tena yeye pamoja na ndugu yake, na anything ambayo inaweza kufanyika ama Pastor Ezekiel anaweza kujihusisha nacho, unapata kwamba many at times huwa inaenda viral kwa sababu ni pastor ambaye ako na wafuasi wengi, ni pastor ambaye ako na uungwaji mkono sana. Na je, maoni yako ni yepi kuhusiana na yale ambayo yanaweza kutendeka upande wa ndugu ya Pastor Ezekiel na pia upande wa Pastor Ezekiel mwenyewe. Wengi wa watu wameweza kutoa maoni, watu wameweza kutoa comment tofauti tofauti, wengine wanapinga vikali ile kufufua ambayo Pastor Ezekiel aliweza kufufua, wanasema kwamba hapo ni uongo, hapo ni script. Lakini wale wafuasi wake ama wale members wa kanisa lake wanaweza kusema kwamba man of God ameweza kufanya miracle, ameweza kufufua mtoto ambaye alikuwa ameiaga dunia, na wanaweza kumuunga mkono. Wanasema kwamba Pastor Ezekiel ni pastor ambaye ni shupavu sana, na kufanya vitendo kama hivyo si kwamba yeye hawezi kuvifanya. Na ikawa wengine wanasema kwamba kwa nini asiende afufue watu ambao wako labda pale kwenye mochari, ama aende aamshe watu wale wako labda pale kwenye ICU. Na wengine wakasema kwamba haiwezekani, wakasema kwamba hata Yesu hakuwa anafanya hivyo. Na wengine wanasema kwamba labda vitu ambavyo anaweza kuvitoa ni labda kama vile ambavyo umesukumiwa, kwa sababu yule mtoto ambaye anaweza kufufuliwa pale inasemekana ni kama alikuwa amefanyiwa jambo fulani na stepmother, na ndio ina maana kwamba stepmother ndio alikuwa ameweza kuondoa uhai wa huyo mtoto. Na Pastor Ezekiel wakati anamuombea anasema kwamba anamrejeshea uhai alafu aweze kumaliza yule mpango wa kando. Kwa hivyo wengi wanasema kwamba ikiwa ni vitu sambuli hiyo basi anaweza akafufua, lakini ikiwa ni vitu vingine labda ni magonjwa tu ya kawaida inaweza kuwa ngumu kwa yeye kuweza kufanya jambo kama hilo. Na wakati ambapo hizi habari zinaweza kutrend, labda watu wanangoja waweze kusikia Pastor Ezekiel ataweza kusema nini ama communication gani itaweza kufanyika, na utapata kwamba ni mtu ambaye yuko busy, labda hata hatasema chochote, manake atakuambia kwamba ama katika neno ama wachungaji wengi utapata kwamba watasema kwamba hata miujiza inafanyika kwa wale watu ambao wanaamini. Kwa hivyo hawezi kuwa na nafasi ya kutaka kujiprove, ataweza tu kunyamaza na aweze kuendelea na shughuli zake. Na unapata kwamba hata kwa sasa hivi amekuwa kule Malawi na ameweza kukuwa na crusade kule Malawi na watu wamekuwa wengi sana, na amekuwa na crusade kule tarehe 18 mwezi huu wa saba na pia tarehe 19 mwezi huu wa saba, na watu waliweza kufurika sana pale, na ina maana kwamba yeye anaendeleza tu shughuli zake za Injili, anaendeleza neno, na huenda hatafuatilia mambo ambayo watu wanasema, kwa sababu kila wakati watu lazima waweze kuzungumza. Ikiwa utafanya mazuri, watu lazima watazungumza. Ikiwa utafanya mabaya, watu lazima wataweza kuzungumza. Na kwa hivyo ina maana kwamba hata chochote ambacho unachofanya, hata afufue watu wangapi, lazima tu watu watasema. Na hapa ina maana kwamba watu wamegawanyika katika sehemu mbili. Kuna wale ambao wanasema hili ni sawa, kuna wale wanasema hili si sawa. Kuna wale ambao wanamuunga pasta mkono, kuna wale ambao wanaweza kumpinga. Na sisi tunazidi tu kungoja tuone what will be happening. Na pia Bahati alikuwa amesema kwamba ataenda kwenye koti kuhusiana na ile kesi ambayo inahusisha huyo kijana ya kuwa katika kanisa la ndugu ya Pastor Ezekiel. Tunangoja pia tuweze kuona hawa ndugu wawili ambao ni mapastors ni yepi wanapitia, wako kwenye trending at the same time. Tunangoja tuone outcome yake itaweza kukua ni nini. Na pia najaribu kufuatilia niweze kupata habari kuhusiana na mama yule ambaye mtoto wake aliweza kufufuliwa, tuweze kuona anasema nini. Je, ni ukweli kwamba mtoto wake alikuwa ameiaga dunia? Na kama alikuwa ameiaga dunia, ni nini ambacho alikuwa ameweza kufanyiwa? Na tutaweza kupata mengi zaidi. Na kwa hivyo kama uko tu hapa, hakikisha kwamba unaweza kusubscribe, hakikisha kwamba una ring kengele, hakikisha kwamba unaweza kuachilia comments zako, hakikisha kwamba unaweza kulike na pia unashare kazi zetu na wengine ili waweze kupata kujua ni nini ambacho kinaweza kuendelea. Nafahamika kama Director Dasi, shukran.